Kununulia, sijui vitu vizuri anaweza, lakini je, anaweza kaumba kanywele kamoja? Hawezi huyo. Haleluya, hana uwezo. Lazima tumwangalie Mungu, tumnyenyekee, tumwabudu yeye, tumpende yeye. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote. Haleluya! Tumpende Mungu asubuhi, tumpende mchana, tumpende jioni, tumpende usiku, usiku wa manane, mwanzo wa mapambazuko. Tumpende Mungu kwa akili zetu zote, tumuanze yeye, tuone kama hajafanya. Muda mwingi tumekuwa peke yetu, ndio maana Mungu hatendi. Sheria katika roho, lazima muishi Mungu kila saa, kila sekunde, kila dakika, umtafakari yeye. Kwani kumtafakari baraka, kwani kumtafakari neema masaa yote. Mpe Mungu nafasi. Haleluya! Hata wale wanandoa, usiwaze tu mume wako kila dakika, kila saa unawaza mme mme. Ah, hapana, hata mimi nimeolewa, lakini sio kila saa nitawaza mme. Ah, kuna saa ni saa ya Bwana. Haleluya! Sisi ni watu ambao tumeokoka, tunaenda mbinguni. Haleluya! Sasa utawaza mme, mme atakuwa ndio sanamu yako sasa. Na mimi sikubali mme akawa sanamu yangu. Haleluya! Unajua kwa nini anakuwa sanamu? Pale anapokukwaza, anapoenda tofauti na wewe, unaanza kumfikiria, ndio sanamu huo unakukaribia. Pale mke wako anapokuuzi, hafanyi yale ambayo wewe unataka, kwa nini usichukuliane naye? Mbona wakati wa chumba mlichukuliana? Wakati mtoto mjazaa mlichukuliana. Leo watoto wanne mnashindaje kuchukuliana? Sio pepo limeingia hili, tabia za kigeni zimeingia, na wewe unaanza kusujudu, unaanza kuhangaika, mbona mke wangu anifanyia haya? Kama mimi vile mchungaji, nikianza kumgogea chai, nikianza kumwandalia chakula, anatakiwa asishangae, aone tu labda nimezeeka.